Kwanza kabisa umetaja la ukweli.
Naam.
Nakubaliana kabisa, kazi ya maafisa wa polisi ni ngumu, na ugumu wake unapelekea kwanza kwa matayarisho yao ya hii kazi, kupata mafunzo pia ambayo yako na ugumu ama yako sawa na ile kazi ambayo wataenda kuifanya.
Naam.
Na katika hali hiyo ugumu wa kazi unaweza lemea mtu yeyote. Utafiti ulioko kwanza unaonyesha kwamba hali ya kusongwa na mawazo, hali ya kusukumiwa na mawazo kufika mwisho na kitendo ya kuona sifai tena kuishi ni hali inayosonga watu wote katika nyanja zote za kazi.
Kweli.
Lakini idadi ambayo ya utafiti ulioko juzi inaonekana kwa watu 100,000 ambao ni wananchi wa kazi za kawaida kama hii tunaofanya, kati ya hao watu 13 kwa kila watu 100,000 huenda wakafikia kusongwa na mawazo na kufikia uamuzi wa kujitoa uhai kwa njia ambayo isiyo halali.
Kweli.
Lakini kwa kazi hii ya polisi ama maafisa ambao wanafanya kazi, idadi iko juu kidogo, ni watu 17 kwa kila maafisa wa polisi 100,000. 17. Kwa hivyo ukilinganisha hapa kuna tofauti ya kazi, kwa sababu unaona kulingana na vile hali ya kazi ilivyo na vile ambavyo mambo ambayo unakutana nayo, kwanza ina uwezekano mkuu zaidi ya kwamba maafisa wa polisi wanaweza lemewa na kazi. Na ni ukweli Kadzo, hii kazi ni kazi ya nidhamu na amri, na ni kazi ambao amri hutoka pande moja ikielekea pande nyingine, na hakuna reverse.
Kweli.
Hakuna nafasi ya wewe kujibu mkubwa wako. Hiyo haikubaliki, na sio Kenya peke yake, nchi dunia nzima, kazi ya discipline ya watu ya nidhamu, hauna ruhusa kujibizana na mkubwa wako.